Matwinsi.
Matwinsi, yani mapacha tusiofanana. Mimi na huyu baba mmoja mama mmoja, sema tumbo mbalimbali.
Huyu kazaliwa Alhamisi, mimi nizaliwa Ijumaa. Sema tumeponzana.
Tumeponzana wapi? Tuliahidiana shuleni, yeye aibe majibu, mimi niibe peni. Yeye kaiba peni na mimi nimeiba peni, zimeganda mfukoni. Sasa hivi tunahangaika.
Mr. 97 eh? Yes.
Mimi nimesoma mbali. Walete sio wao.
Wote si wawili, waje wote wale.
Waje wote, afu si tuko wawili.
Yupi na yupi mnawatamani bana?
Hiyo yote yani, yote yani anajijua yeye.
Wote waje tu.
Bwana Ndaro mnamweza nyie?
Yaani waje wote wale waungane wote, si tuko wawili tu.
Ukitaka kujua wanawake, yani wana mambo mengi.
Awe.
Wewe mwanamke anabandika kucha juu ya kucha.
Huyo mwanamke huyo.
Anabandika nywele juu ya nywele.
Huyo mwanamke.
Anabandika kope juu ya kope.
Huyo mwanamke huyo.
Kwa nini asibandike mpenzi juu ya mpenzi?
Unataka nikwambie kitu na mimi nimegundua kitu, wanawake wa Bongo na Ulaya tofauti.
Kitu gani?
Wako tofauti mno. Hii inasemaje?
Ingia kwenye ndoo uone tabu zake. Mimi nafua, napiga deki, naosha vyombo nyumbani.
Ushakula limbwata. Hamna.
Comedy ziko mtaani, hasa hao wenzetu yani wanasubiri kuandikiwa. Mimi nitakuja na idea yangu nitakuandikia. Nenda pale jukwani, ukishamaliza yale tu basi una lingine la kujiongeza.
Kaongee hivi, kaongee hivi, kafanya hivi.
Global Exclusive.
Yes, bwana, mambo ni vipi? Hizi ni ripoti za mtaani kutokea Landa Bar, anazungumzia Kigogo. Of course leo nimekuja mitaa fulani hivi. Kuna washikaji ambao wametrend hivi karibuni, unafahamu wale ambao wanasema wanawake hawajiamini, wanawake pia wana mambo mengi, wanawake pia hawapendani. So nikasema sio mbaya, ngoja niwavutie waya, na hapa ni mwakuta kwenye kijiwe chao bwana. Mimi naitwa Moteru na nyuma ya kamera niko na mtu mzima anaitwa Zakaria Zedi Zakazi, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Umeona bana? Hii ndio mitaa ya washikaji ambao wanaishi na wapo kijiweni. Wewe mameni, inakuwaje? Mko vizuri?
Tuko pamoja.
Unaona lakini jinsi walivyo. Hebu kwanza nitulie, si nikae hapa au tusimame? Hebu tusimame wanangu. Tusimame kwanza. Eh bana, mko vizuri?
Tuko poa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Nyinyi mapacha hayo nakaa.
Matwinsi.
Matwinsi, yani mapacha tusiofanana. Mimi na huyu baba mmoja mama mmoja, sema tumbo mbalimbali.
Huyu kazaliwa Alhamisi, mimi nizaliwa Ijumaa. Unajua
Alafu huyu sasa ndo aloniponza.
Ilikuwaje?
Ndo hivi yani unavyotuona.
sema tumeponzana.
Tumeponzana wapi? Tuliahidiana shuleni, yeye aibe majibu, mimi niibe peni. Yeye kaiba peni na mimi nimeiba peni, zimeganda mfukoni. Sasa hivi tunahangaika.
Alafu bahati mbaya sana unajua huyu ndio kaniambia tu mamba tuende shule kama tuende tukaangalie video, tumeumbuka sasa hivi. Video tumekuwa sisi raia watazamaji.
Na huyu picha alokuwa anapenda Hamza Kanuni. Tunatembea sisi kutoka Mbagala mpaka huku Kigogo kwa mguu.
Kweli mwenu mkaishiana ngapi hapo?
Bana Mr. 97 eh? Yes.
Mimi nimesoma mbali.
Wapi?
Shule mbali wewe.
Shule gani umesoma wewe?
Huwezi kufika.
Wapi?
Nimesomea chini ya mwembe, akidondoka nyoka off time, kinyesha mvua likizo, kidondoka embe kengele ya kipindi.
Hiyo elimu matatizo.
Nimesoma mpaka mbele nikakuta kibao kimeandikwa no class teachers dead, hakuna darasa la kuendelea.
Kwa elimu imeishia hapo. Bora mimi kidogo afadhali mwenzio.
Wapi?
Mimi nimesomea Marekani unajua.
Wapi?
California miaka 8. Nimesoma biology miaka 2.
Ndio.
Physics miaka 3.
Alafu
Nikasoma 1 mpaka 6. Nilipofika 4 shule nimeacha.
uli
Nimekuta kibao kimeandikwa I very glad to meet you.
manake na kweli sura wanaivumilia hiyo.
Mapenzi pesa sura kuvumiliana.
Eh bwana, hivyo ni vionjo tu kutoka kwa washikaji hawa hapa, vitu tuwafahamu pia wanaitwa kina nani, umeona bana, lakini ndo namna ambavyo wanafanya sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia maeneo haya haya ya Kigogo. Wewe wazee wangu, sasa ngoja tusiti kidogo wanangu, tukae hapo.
Yes, haina noma.
Tukae hapo. Huyu mwanetu kama asogee hivyo pembeni kidogo, alafu atuache sisi tuzungumze.
Poa poa. Yes.
Eh bwana, tumepata vionjo kidogo kutoka kwenu, unaona bana, na mtazamaji sasa hivi anaweza kaa anaelewa kama vile ambavyo mpita kwenye mitandao yenu nini.
Ndio.
Tuanzie hapo. Wewe mshikaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Aliwatani Ostaz Kiduga Ndimu, chumi ya tumbo funga funga, mzigo usioweza uwezi kwa ubeba, si vazi wala si pesa. Kauli yangu yatosha.
Wewe jina lake kweli?
Hela kwake kwa sababu jina lake, wazazi wake, la babu yake mpaka la mjomba wake mdogo, lote ndo kaunganisha kapata jina moja.
Kapata moja hapo. Hii jina moja.
Jina moja hilo.
Mzee wangu la uko?
La ukoo, yani jina kamili naitwa Amili Omar Rashid Mwasa. Hilo jina la nyumbani hilo. La ugali hilo.
Oh yeah, na mshikaji wangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Alwatani Mr. Bembeleza Gentleman, mwanaume sio na michepuko duniani yani.
Acha uongo bana.
Kweli. Sina michepuko mimi.
Una au hujawahi kuwa?
Sina na sitaki. Nimekaa njia kubwa sasa hivi.
Kweli? Kwa nini?
Michepuko nayo noma, kila saa inapiga simu na inasumbua. Michepuko.
Yeah.
Ukijua una mke kazi unao kila saa wataomba vocha, wataomba nauli, wataomba hela ya kula ili wakuharibie tu.
Bana, kuna noma sana. Niko na washikaji kwenye Kwenye mitandao sasa mnatumia jina gani moja?
Bwana,
Kikundi inaitwa Mablaki Sanaa Group.
Black Sanaa Group.
Yes.
Washikaji wakiwaona nyewe unaona kama wazee wazee hivi. Kwa umri umeenda hapa au inakuwa kama bababu fulani.
Yaani nakwambiaje, ingekuwa labda kilomita gari kilomita inasoma saa hizi isingenunuliwa. Kilomita zishaenda.
Kilomita?
Zishaenda.
Miaka mingapi sasa hivi hapo?
Ha?
Mingapi hapo?
Babu 52.
Acha utani.
Mamangu mwanamke shahidi nesi.
Mimi nagonga 49 mzee.
49. Shahidi yako?
Mimi yaani bahati nzuri shahidi mimi alikuwa dokta. Mimi niligoma kuzaliwa sasa dokta kaita shobo.
Kwamba
Mimi nimekula pozi katika odini nikasikia makele ngoja duende kuna vita si nikatoka. Namsikia nesi kumbe wa kiume atasaidia familia. Sasa kaza kusaidia familia iko wapi? Hii ndio kusaidia familia zima tatizo hii.
Oh yeah.
Wewe
Okay, tugusie hapa kwenye washikaji ni unataka kuongezea kitu?
Huyu sio amri yake. Wanawake hao.
Wanamchanganya.
Wanawake ndio wanamchanganya. Huyu sio mzee.
Sema ana michepuko.
Maisha tu, kazi ngumu, pombe kali, wanawake wazee atakosa kuzeeka.
Wewe acha huyu kumbe ana malaria. Najua mzima kumbe kakleki sasa.
Keki. Sasa wewe ungepata akili yangu si ungetamba?
Kazi kweli kweli.
Bana kuna noma sana. Mimi nafikiri leo ni time sana ya kuenjoy sana lakini pia kujifunza kitu kutoka kwa washikaji. Bana tugusieni hapa wazee wetu. Wakati ambao mmekutana collab sasa imekuwa moja hapa, mmoja nasikia na kasu Kigogo, mmoja sijui anakaa Gongo la Mboto, si ndio? Ilikuwaje kwaje? Yani mlijitafuta vipi mpaka mkajikuta mko pamoja?
Hakuna kitu kibaya kama njaa. Njaa ndio mgunduzi wa yote.
Nani alikuwa na njaa mpaka mtafuta mwenye njaa?
Yaani wote tuna njaa, ndio maana tukatafutana tukaamua tufanye hivi.
Oh yeah.
Njaa ndio mgunduzi. Wewe unafikiri masiala, wewe kidume hicho kumbuka namna hiyo. Haya majirani wakimuona sasa.
Nani alikuja na idea? Nani alikuja na idea bwana tunaweza tukafanya kitu hiki hapa na kikaenda mbele?
Sasa hapo unapouliza hapo pagumu. Mimi ndo nilikuja na idea. Huyu jamaa alikuwa na kazi yake nzuri tu, alikuwa anauza.
Sio mtu mzuri. Mimi nilikuwa nauza magazeti unajua. Huyu ndo kaniponza huku huku kunalipa huku. Si nikavaa rafiki yangu nikachukua nguo za shemeji yangu nikavaa nikaenda barabarani.
Nguo za shemeji?
Hey!
Kuna clip ya kwanza mlivaa nguo za shemeji?
Mwanzo kabisa kipindi tunavaa matumbo kipindi hicho. Long time ago maji naitwa mma hapo. Na kwa vaa mitumbo mikubwa. Kaniponza bwana kunalipa huku si nikaja. Nikazoea sasa nikaona
Lakini kunalipa mwanangu, nimekuona umevaa shati fulani muda ule.
Akulipa gani matatizo tu, kazi tofauti, matumizi sawa. Yaani ndio shida tu kwa sababu sasa tumekaa tumefikiria, tukaenda kwenye upolisi wako wengi, wanajeshi wako wengi, madokta mpaka wanagoma, walimu mishahara midogo, tukasema tufanye kazi gani? Biashara kila siku machinga wanafukuzana huko. Tukafikiria tucheze draft lilipi? Tuuze kawa, da ndio kabisa. Kama cha msingi hawa ndio tukajiongeza huko.
Nabandika nywele juu ya nywele.
Huyo mwanamke.
Bandika kope juu ya kope.
Huyo mwanamke huyo.
Asibandike mpenzi juu ya mpenzi.
Ndio maana wanaitwa hawa.
Hawasikii. Hawatosheki. Hawaelewi.
Wana wivu.
Hawaambiani.
Hawapendani.
Mkeo. Shida.
Ukiwahi.
Shida.
Ukichelewa nakwambia.
Ushapitia kwa wanawake zako saa hizi ndo unarudi umechelewa kazini.
Ukiwahi.
Leo hujapitia unapopitiaga naona mapema umerudi nyumbani.
Ukimtoa auti.
Huku ndo unapokujaga na mke wangu na Leo umeniita mimi nioneshe mke mwenzangu hasa lipi jema.
zako. Wewe jenga naye nyumba afu mtishie tu.
Mke wangu maisha magumu tuuze nyumba. Kinachotokea hapo Mungu hapendi.
Anakuambiaje?
Akili wewe, uuze nyumba wewe ukifa mimi nitakaa wapi na watoto? Na maana tunakufa sisi wanaume, wanawake hawafagi wao.
Na ukiangalia sana kweli kwa sababu sasa yanatuponza mawazo. Mawazo ndo yatusumbua kwa sababu sasa balaba bahati mbaya mwanamke mpeleke baza. Nenda bana uone shughuli.
Ndio.
Anakuambiaje demu?
Yaani huku ndo unapokujaga na wanawake zako leo umeniita mimi nioneshe mke mwenzangu. Sasa baa mwanamke wa baa.
Hebu kwanza hebu kaa hapa, wewe kaa hapa, kaa hapa. Naona mnanichanganya
Mpe ofa mhudumu mmoja usikilize balaa.
Anakuambiaje?
Nani akikatiza mwenzie tunaona tunaingiliana kwenye anga zetu tutapasuana kweli.
Yaani
sasa tukaweke wapi roho zetu?
Unachoangalia kweli wanawake wanatusumbua sana.
Ndio maana wanaitwa hawa.
Wako wengi.
Hawasikii, hawatosheki, hawaambiliki.
Wana wivu wao, hawajiamini, hawajiamini kweli.
Sasa mkeo
Yaani unataka kwambia kitu na mimi nimegundua kitu wanawake wa Bongo na Ulaya tofauti. Wako tofauti mno. Mwanamke yule akianza kulia na akianza kudeka. Adeka na pozi. Nasikia baby niletee sausage.
Ndio.
Baby nipeleke bichi nikaogelee. Baby naomba nyama ya kusaga. Mwanamke wa Ulaya.
Ulaya.
Mwanamke wa Bongo mpe ujauzito. Anakurupuka.
Ndio.
Leo na hamu ya kula udongo akizaliwa mtoto mbeba zege huyo.
Sasa kwa taarifa yako sio hivyo.
Na akibadilisha sasa. Utasikia leo na hamu ya kula miguu ya kuku mtoto akizaliwa chinga wanatembea hao.
Si ndio maana mimi nikakaa nikatunga hata irabu zina maana zile.
Irabu.
A E I O U zote zina maana.
A ina maana gani?
Angalia mpango wako wa maisha, mabondeni mtabomolewa.
Nasemaje?
Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tupate hela, wenzetu wametulia, sisi tunanengeneka.
Yeah. Hii inasemaje?
Ingia kwenye ndoo uone tabu zake. Mimi nafua, napiga deki, naosha vyombo nyumbani.
Chakula limbwata hiyo. Wewe inasemaje?
Ongea ukweli uonekane mbea kama mama ntilio, anapika chakula kizuri wenyewe wanakula makoko.
Wanaogopa shoti wale.
Ndio maana A E I O U.
Bwana, kazi tofauti, matumizi sawa.
Ndio.
Mimi nataka niwape pongezi watu wa bodaboda. Watu wazuri sana.
Bodaboda watu wazuri.
Wana unyenyekevu.
Bodaboda hapa chini ukimkumbatia atakupiga ngumi.
Uko sahihi.
Lakini ukimpa buku unamkumbatia unavyotaka. Kata kushoto uko naye, kata kulia uko naye, nyoosha unamshika mabega.
Ndio, kata kulia. Nyoosha unamshika mabega.
Na akishuka na kuomba namba ya simu kesho tena.
Yaani kanogewa. Na ndio maana wanavaa jinsi wengi.
Wewe ushamuona bodaboda kavaa suruali ya kitambaa?
Hata siku moja.
Ukimwona kavaa suruali ya kitambaa mgeni. Wote wanapiga jinzi, viti vifupi.
Tatizo nini? Masiala we.
Akikaa lazima akae kiduku mpapaso.
We.
Abiria kiduku mkandamizo, pakia Mpemba shughuli unaye.
Ndio. Pemba na shida.
Wewe ukikaa kiduku mpapaso, Mpemba kiduku mkandamizo.
We.
Wewe ukikata Mpemba anakunja na wewe.
Uko naye.
Ukikunja Mpemba anakata na wewe.
Yuko na wewe.
Ukifunga breki upo mgongoni. Ami twende, muamini Mungu, muamini Mungu mgongoni kwangu.
Ami twende, muamini Mungu. Muamini Mungu mgongoni kwangu. Kazi haina maana bwana.
Ibana, ni noma sana kitu ambacho kinafanyika hapa siku ya leo. Hawa jamaa bwana wanaweza kufanya mbavu zikakatika. Tuna enjoy sana. Wanaitwa Black nini vile?
Black Star Sana Group.
Na Black Sanaa.
Asia bwana. Mnatisha sana wazee wangu.
Yes.
Okay, upande wa maisha pia yapoje yapoje wanaitotoka mmeanza kufanya hii sanaa kidogo sasa hivi?
Maisha ndio kawaida yanaenda, unapata hela ya kula, kubadilisha mboga ya dagaa, maisha yanaenda. Ndio hivyo, lakini yale ya kununua gari bado, hata nyumba bado, ila sasa ndio hivyo tu.
Na watoto?
Watoto wapo.
Wangapi unao?
Watoto wawili.
Wawili. Wewe jamaa wangu hapo?
Wawili.
Una mke nini?
Na mjukuu.
Wapo, we, anatoka sasa hivi.
Wewe wapo sio?
Mke yupo sasa hivi.
Umesema wapo wewe.
Yupo atatoka sasa hivi mama, shemeji hapa. Hawataka tumuite?
Wewe unaye mmoja.
Mimi sasa hivi mimi uko mbali, Gongo la Mboto leo huko.
Huyu anaye.
Yuko hapa hapa kumuita. Au unatakaje?
Sasa wewe umbea huo.
Nataka tumuite shemeji.
Umuite wa nini? Hapa anahusika.
Tumuone.
Sasa yeye anajua kula tu.
Tumuite eh?
Yeye asubiri jioni nikirudi aulize salio vipi. Sio saizi hapa.
Hilo nalo neno.
Yeye akae huko.
Hilo nalo neno.
Tena ajifiche kabisa asitokee hapa.
Kweli, hilo nalo neno.
Haya maisha.
Kweli anaweza kaonekana. Alafu kaonekana hamna, yeye akaona watu wakamuona.
Kambeba.
Wewe unafikiri si mablazameni kama nyinyi? Sisi sio mablazameni.
Unaona na balaa.
Blazameni ukimuuliza unakaa wapi?
Kwa baba.
Unalala wapi?
Sebleni, we kochi.
Blazameni anamnunulia dem chips, kuku, mayai.
Yeye mwenyewe anaenda kuchukua mwenyewe mtilie makoko ya 250 yako kesho.
Yeye mwenyewe kwa mama ntilie, weka makoko ya 250 yako kesho. Wewe hutaki kujenga mwili.
Ni shida.
Bwana, hii ni kwenu mabraza meni wanetu bwana. Imewafikia pia. Bwana, hivi wakati mnaanza kufanya sanaa yenu sasa kwa upande wa comedian wengine ambao mnawaona, maana nyinyi mnafanya like comedy tu pia, si ndivyo?
Yep.
Mliona kitu gani cha tofauti kwamba tukija nacho sasa kuna comedy fulani na kitu fulani wanafeli, na watu gani ambao mnawakubali? Comedy gani mnawakubali sana?
Ya mimi namkubali marehemu Mzee Majuto.
Majuto.
Yes.
Oh yeah, Majuto ulikuwa mkubali sana, unamkubali daima.
Yeah, Majuto ya ile kile yani yule ni comedy haswa.
Mwanayetu hapo.
Mi huwa namkubali Majuto pamoja na marehemu Mzee Small. Alikadhalika Bwana Pembe namkubali sana.
Ya pembe na kichwa.
Make huwa anatoka na staili yake ile ile, abadilishi staili.
Kwa kumbe hapa watu mmekutana wote mna modo wenu pamoja yani.
Yeah. Unajua kuna comedy ziko za aina mbili, kuna stand up comedy na kuna drama comedy.
Tunazungumzia drama, si ndio?
Yeah, drama comedy ni watu ambao wanaandika na script, andika script kafanya 1 2 3. Yule ukimwapa kwenye watu achekeshe live hawezi. Yule ni comedy wa script.
Yes, bana, hii ni exclusive interview. Niko na washikaji ambao ukiwaangalia hivi ni mapacha kabisa hivi fulani hivi, lakini mapacha sio fanana kwa kile ambacho wanakifanya pia. Umeona bana? Sasa tunaendelea kumeza nao pia kwenye mastori. Bana, Kicheche mnamfahamu?
Kicheche ya unamjua.
Mnamjua?
Tunamjua
Yule jamaa mnaweza kumzungumziaje? Kicheche kina Kramo ambao wanafanya drama sio comedy, wakina Ndaro.
Wanajitahidi. Ila sasa uzuri wao wanajitahidi kwa sababu wao ni comedy wa mtandao, wanajitahidi, lakini sasa shughuli live.
live. Twende pale live pale, tukapambane pale pale ndio tutajua nani comedian.
Kwa mnadhani mnahitaji battle mfanye na wasanii kama kina Kicheche, kina Ndaro, kina nani?
Walete sio wao.
Wote si wawili, waje wote wale.
Waje wote afu si tuko wawili.
Yupi na yupi mnawatamani bana?
Yoyote yani anajijua yeye.
Wote waje tu.
Bwana Ndaro mnamweza nyie?
Yaani waje wote wale waungane wote, si tuko wawili tu.
Wewe unavyofikiri yani comedy yani uandikiwe hivi. Comedy ziko mtaani. Wewe hawa ndugu zetu si wamejiongeza.
Eliud mnamweza?
Sasa kimfano kama Masai, unajua mheshimiwa kasa twiga wa Masai. Wewe unasikia Ulisikia Masai na kabati ya nguo?
Wao wanatuiga sisi. Hakuna.
Masai kanua laba Kariakoo.
Hakuna.
Masai nguo yake moja.
Ndio.
Saizi hapa Mpalo.
Usiku. Tena wamejiongeza.
Sona. Kwa nini?
Zamani walikuwa wanabeba silaha nyingi hazina faida.
Silaha
Utamkuta huku anapanga, huku ana lungu, mkononi ana fimbo.
mkononi ana sasa hivi geuka duka wanauzia viatu.
Ile fimbo imegeuka duka, wanauzia viatu.
Kwa hiyo kifupi, kwa Bongo Bongo sasa hivi hakuna comedian ambaye anawashinda.
Hamna.
Comedy ziko mtaani, hasa hao wenzetu yani wanasubiri kuandikiwa. Mimi nitakuja na idea yangu nitakuandikia. Nenda pale jukwani, ukishamaliza yale tu basi una lingine la kujiongeza.
Kaongee hivi, kaongee hivi, kafanya hivi.
Kwa tayari walikuwa wanafanya cheka tu, wale washikaji walikuwa wanafanya wanaandikiwa wale.
Yote.
Wale script zote, script zile mzee.
Hamna mtu alotoa kichwani mambo yake.
Kwa mnawaambiaje?
Si tushaenda pale koni, kashatupa nafasi ya juu kwa juu, yani ile tumevamia bato.
Si waje. We waje wale.
Tukapiga moja tu, huyu akapiga nani? Akapiga wanaovaa suti, mimi nikapiga la wigi, tumemaliza biashara, tukashuka zetu tunaondoka. Watu walete wale. Kwa hiyo hao yani comedy, yani watu wanajua ukisha nani basi wewe tayari comedy, hamna.
Bwana poa, tuseme na Watanzania wadau wenu, washikaji ambao sasa hivi wanawafuatilia pia, mnawaambiaje neno la mwisho, lakini pia namna ambavyo mnapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya watu wanataka kufanya mission na nyinyi pia, ama wanataka kuwachukua.
Sawa, yeye ina shida. Si kwa sababu tuna manager wetu anaitwa Mzee wa Maokoto. Ukiingia kwenye Instagram ukaandika Mzee wa Maokoto na sisi utatupata kwa Mama Black Sanaa Group. Tuko kule, yule ndo manager wetu. Kwa hiyo kuna namba zake ulio sana yule bosi wetu yule. Yule ndo manager wetu, anaitwa Mzee wa Maokoto. Unaona, yule ukiingia kwenye Instagram yake tu utatuona sisi tupo. Na namba zipo hapa, utatupata vizuri kabisa. Sisi tuko tunaomba support yao la wananchi watusaidie watu basi unajua jinsi wanapotusupport na sisi maisha yanaenda. Wahenga anasema wakicheka sisi na sisi tukicheka basi tunachekeshana, maisha yanaenda.
Maliza na Moretwa.
Mimi kwa sababu katibu kaongea, mwenyekiti hana neno. Ishapita hiyo.
Bwana, kuna noma sana, nilikuwa na Mablack nazungumza nao 1 2 3 hapa, na nina imani utakuwa umeenjoy sana, umefurahi, umeburudika, lakini pia umejifunza vitu kutoka kwa washikaji. Na salamu kwa wanetu akina Ndaro, akina Eliudi, kina Kicheche, wana wanasema kwamba nyinyi wote muungane, wao hamwawezi bwana, na wanahitaji battle na nyinyi. Mimi naamini, hebu mwarudishie ujumbe wa washikaji. Hakuna noma sana. Mimi naitwa Motel na nyuma kamera nilikuwa mtu mzima anaitwa Zedi Zakazi Zakaria, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mimi nawe mpaka wakati mwingine, chao chao mzee wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.